Bwana, hivi ndivyo ambavyo Moussa Balla Conte ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Pengine huenda mkawa mmeona tu picha ambazo zimepostiwa kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, lakini hizi ni video clip ambazo Moussa Balla Conte ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini hii pia hizi ndizo tunasema behind the scene. Wakati Moussa Balla Conte akifanya utambulisho ndani ya klabu ya Yanga. Unaweza kumuona pia afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alikuwa moja kati ya watu ambao wameshuhudia utambulisho, lakini pia na watu wengine ambao kwenye hivyo viclip wanaonekana ambao walikuwa wakishuhudia utambulisho wa Moussa Balla Conte. Bwana, ni usajili ambao umekuja muda ambao pengine mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa hawategemei, kwa sababu tunafahamu kwamba afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe yeye alizungumza kwamba kuanzia tarehe 20 wataanza kushusha vyuma, lakini wameanza kushusha tarehe 18. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imekuwa kama surprise fulani hivi. Lakini kwa nini pia imekuwa surprise kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kutokana pia na taarifa matetesi ambazo zilikuwa zikizungumza kuhusiana na Moussa Balla Conte kwamba huenda pengine angetimkia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine wakazungumza kwamba pengine huenda Moussa Balla Conte asitue ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu hajafanya mazungumzo na klabu ya Yanga, hataki kuzungumza na klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba taarifa ama hizo kauli mbalimbali ziliwafanya mashabiki wa klabu ya Yanga pengine kutokuamini moja kwa moja kwamba Moussa Balla Conte anatua ndani ya klabu ya Yanga. Lakini sasa mara baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha Moussa Balla Conte ndani ya klabu hiyo, wanaweza kuona kwamba shangwe na ndelemo zimeelekea kwa wananchi, kwa mashabiki, wanachama wa klabu ya Yanga juu ya kutua kwa Moussa Balla Conte. Sasa natamani pengine kuona nini ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe mara baada ya Moussa Balla Conte kutua. Na kupitia kwenye ukurasa wa Ali Shabani Kamwe ameweka klipu ikimuonyesha Moussa Balla Conte wakigusa mpira ama wakipiga danadana tunasema hivyo na Moussa Balla Conte. Sasa kwenye klipu hiyo Ali Shabani Kamwe amesindikiza na maneno yanayosomeka hivi: ani kusingekuwa na watu wengi hapa, huyu Moussa Balla Conte angeamini kakutana na Pacome. Ndicho ambacho ameandika hapa chini, akamaliza kaandika vitu vimo bwana. Ndicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe akiwa na mchezaji wao mpya Moussa Balla Conte. Lakini pia hakuishia hapo. Kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram ameweka picha ya Moussa Balla Conte akiwa na yeye, halafu akaandika walimtuma hadi kipa wao kiko wapi? Ndicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe. Lakini hakuishia pia hapo, ameendelea kuposti picha ya Moussa Balla Conte kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika maskini Ongbak, yeye anapambana na usajili, viongozi wake wanapambana kugawana fungu la pesa za CAF waliowatapeli wachezaji. We are Young Africa Sports Club. Leo tumethibitisha kwa vitendo kuwa quality players sokoni hawapatikani kwa maneno. Viongozi bora wenye ushawishi na kibunda ndiyo silaha, na bado tutawapiga sana kwenye utosi dirisha hili. Ndicho ambacho amekiandika msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Lakini hakuishia hapo, pia akaweka picha ya Balla Moussa Conte akiwa na Engineer Hersi Said, akasindikiza na maneno yanayosomeka hivi: mwenye kisu kikali amekula nyama. Asante sana President kwa kutuheshimisha wananchi. Ndicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Moussa Balla Conte amepokelewa na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe mara baada ya utambulisho huo. Lakini pia hizo ndizo video ambazo zimemuonyesha Moussa Balla Conte akitua ndani ya klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza, na tunasubiri kuona atapewa jezi nambari ngapi. Kumekuwa kuna fununu pengine huenda akapewa jezi nambari 6 ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga hakuna anayevaa jezi nambari 6. Kwa hiyo tunasubiria pia kuona nani anakwenda kupewa jezi nambari 6. Lakini pia kuna tetesi ambazo zipo kwamba huenda jezi nambari 10 ikavaliwa na mchezaji mpya. Je, atakuwa Moussa Balla Conte ama atakuwa ni mchezaji mwingine? Ni moja pia kati ya mambo ambayo pengine mashabiki wanachama klabu ya Yanga wanatamani kuvifahamu na kuviona ndani ya klabu ya Yanga. Huu ni usajili wa kwanza kwa Yanga na wameanza na Moussa Balla Conte ambaye tetesi zake Kwenye usajili ama kwenye dirisha hili kubwa la usajili ni moja kati ya tetesi ambazo zimezungumzwa sana. Tumeona kauli mbalimbali za wachambuzi wakimzungumza Moussa Balla Conte, mwingine akisema anakwenda huku, mwingine akisema anakwenda huku, lakini mwisho wa siku Yanga wameondoa sasa hizo kauli ambazo zilikuwa zikizungumzwa, na tayari kauli inayozungumzwa ni moja tu kwamba Moussa Balla Conte ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Na taarifa inazungumza kwamba Moussa Balla Conte amesaini mkataba wa miaka 3 ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, ni furaha unaweza ukasema hivyo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada pengine ya kuona kwamba ni jambo ambalo lisingewezekana la Moussa Balla Conte kutoa ndani ya klabu ya Yanga kutokana na taarifa ambazo zilizokuwepo. Lakini unaweza kuona kwamba uongozi wa klabu ya Yanga pengine kwa kuona ubora wa Moussa Balla Conte, kwa kuona pengine anawafaa kwenye michuano ya kimataifa, wameamua kwenda moja kwa moja ndani ya klabu ya CS Sfaxien na kumalizana nao, na mwisho wa siku kijana ametua kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani. Huyo ndiye Moussa Balla Conte. Sasa tupite kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga pia kuona mashabiki wanaendelea kuzungumza nini kuhusiana na Moussa Balla Conte. Huyu amesema amechagua namba 10. Yeye amemtabiria Moussa Balla Conte kwamba amechagua nambari 10 ambayo ilikuwa inavaliwa na Stephane Aziz Ki ambaye yeye yuko ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Huyu anasema jamaa anaendelea kuzua taharuki kwenye mioyo ya Makolo. Mwingine anasema Makonde mmoja kutoka magharibi huko. Mwingine anasema daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anasema Balla Conte huyo kaitupa kwa vitoto kaitaka tena. Anazungumza hivyo. Mwingine anasema da the club above anasema the club above all ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema kesho naanza na sawa. Mwingine anasema Ali Kamwe kamemjaza saa, kamemjaza maneno. Anasema bila shaka sawa. Anasema leo kiungo wetu alichoka sana maana alikuwa na siku ndefu mno. Anasema bado wanapumua, piga tena la utosi. Anasema hivyo. Bwana da tupumzike sasa. Anasema adimini inatosha, tulale, tutapata kisukari wananchi wenu, mwananchi always mwananchi, hicho ambacho amekiandika. Nyie nao sawa. Mwingine anasema ila Yanga tunanongwa sana. Mwingine anasema all of the best Moussa Balla Conte. Mwingine anasema msajirini Bala MC kama Conte kawauma. Yeye anasema wamsajili Bala MC, sawa. Kusema kwa hiyo mmefundisha mpaka Kiswahili. Anasema huku hata supu zipo lakini hatudaiwi, kule hunywi supu na mabilioni mnadaiwa. Anasema amechagua pia kuishi sawa. Anasema hii timu inanongwa sana. Anasema Moussa Balla Conte bonge la mchezaji. Anasema kwa pale Simba angechagua sawa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa klabu ya Yanga wakicomment kwa maneno mbalimbali mara baada ya Yanga kumtambulisha Moussa Balla Conte. Tumeona kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga kumechafuka kweli kweli. Yaani kuna utambulisho mwingi kweli kweli kuhusiana na Moussa Balla Conte. Yaani kuna taarifa inayomhusu Moussa Balla Conte ziko kama taarifa ukiangalia kwa haraka haraka ni kama 15 hivi, zote zinamhusu Moussa Balla Conte. Yaani machapisho mbalimbali ambayo yanamhusu Moussa Balla Conte. Unaweza pia ukaona namna ambavyo Yanga wamechafua ukurasa wao wa Instagram wakimuonyesha ama wakionyesha utambulisho wa Moussa Balla Conte. Hakika pengine haikutarajiwa na watu wengi, haikuwa pengine rahisi pengine kwa klabu ya Yanga, pengine labda ndio maana wamefanya hivyo, lakini mwisho wa siku iko hivyo kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa Moussa Balla Conte na ni usajili wao wa kwanza. Tetesi zilizopo wana ni ngumu kweli kweli kuzizungumza, lakini iko hivyo. Mohamed Hussein Tshabalala anatajwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia Celestine Ecua yeye anatajwa kumalizana na klabu ya Yanga mara baada ya kujitambulisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini bado utambulisho haujafanyika. Utambulisho ambao tunaofahamu ni wa Moussa Balla Conte, na ndiye mchezaji ambaye tunaweza tukamzungumza kwamba ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Hao wengine tutawazungumza pengine pale ambapo tutaona utambulisho umefanyika na klabu ya Yanga, lakini kwa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.